Wa kuimarisha sheria zinazoongoza usalama, ikiwa siku moja baada ya mswada wa sheria hizo kuanza kujadiliwa bungeni. Aidha, mgeni wake Rais Yoweri Museveni wa Uganda ametoa kauli kali za kukosoa mahakama ya ICC. Nicholas Wambua anaarifu.
Ujumbe wa rais kwenye maadhimisho ya miaka 51 ya uhuru umeathirika kwa suala nyeti la usalama nchini. Sheria ya usalama iliyoanza kujadiliwa bungeni jana imeibua hisia kutoka kwa rais, akionekana kughadhibishwa na zogo la wabunge jana.
Tukiwa twaja kujadilia mambo ya usalama, tuweke siasa kando. Usalama ni wa kila Mkenya, awe ni wa Jubilee, awe ni wa CORD, awe hana chama. Usalama ni wa kila Mkenya, the entire 40 million of us. Na tukija kuwa tunajadiliana mambo ya usalama, hakuna haja ya kuingiza siasa.
Kenyatta ametetea sheria hiyo inayokosolewa vikali na viongozi wa upinzani na mashirika ya haki yanayosema inakiuka haki za Wakenya na kuwarejesha katika miaka ya 80.
That bill is a major assault on democracy and fundamental rights. It also presents a major abuse to the established parliamentary procedures.
Kama unasema kuna shida katika sheria ambayo iko hapo mbele, nena kwa utulivu, kwa heshima, sema maoni yako, wengine watakusikia.
Mbali na suala hilo, suala jingine kuu lililoibuka ni suala la ICC, ambapo rais wa Uganda Yoweri Museveni ameikashifu koti hiyo kwa kuwadhalilisha Waafrika na viongozi wao.
Ujeuri na dharau wale watu wa Ulaya walionyesha kwa bara la Africa. Bara la Africa viongozi wote walikaa wakasema, hii kesi ya viongozi wa Kenya mjiweke kando, baadaye wakimaliza zamu yao ya uongozi mnaweza kuwaita waje kwenye koti yenu.
That the International Criminal Court is a real threat to our country's hope for reconciliation and lasting national stability. It offers no clear promise of justice for the victims of post-election violence, which traumatized this country a few years ago.
Museveni amesema kuwa atawasilisha mswada katika Umoja wa Africa wa kuiondoa Africa kwenye ICC. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.